Ni vipi BBI in case ikipita, kama jamii tumejipanga, kwa sababu BBI bila kuangalia mambo ya politics ziko na mambo mingi ndani yake, moja ukiwa hii unit tunaongea na antagonism. Kwa hivyo kuna mambo mengi ndani ya BBI in case ikipita, ni vipi kama jamii tumejipanga.
Mimi ningesema tufanye kitu ambaye itafanya kila mtu happy. Wakati ya election ikikuja, tunaenda left, right, center. Tutengeneze committee strong, tuvet wanaume zetu, na mstari ya kwanza muachie wale majamii waliozea hapa. Kuna kiti ingine tukubaliane, kiti kubwa kubwa iko ya Harti na Isaka, si wachogozi wengine. Jamani, everywhere you go in the world, wale watu native wanapewa priority. Sisi hatuna nyumba ingine. Kwa hivyo hata kama mimi sipate chochote, jamani, msisikie ni mbaya. Sisi hatuna another town in Kenya. Mtuachie kiti za maana za juujuu, hii ingine mchukue. Kama mnataka tuongee kihalali, tukue watu moja, tusameane. Sinaona Idla ameongea juu ya midnimo. Sasa hiyo midnimo, kama tuongee ile kitu underpinning issues, si ni mbaya?
Sisi resources tulifikiri county government ikiwa devolved tutafaidika katika county government. Wafanyabiashara wetu watainuka. Milionea ngapi yuko hapa sasa? Zero, hakuna. Naona hata kitu imetoka hata hii. Zero. Lakini mimi kisi yangu bwana, naweza kuchoma watu hapa, haki ya Mungu. Isiolo County Council mimi najua history yake ilikuwa budget yao milioni 200. Leo iko bilioni 5. Bado mimi nafanya ile kaya tu. Bado hakuna mabadiliko kwa kina mama, hakuna mabadiliko kwa vijana, hopelessness. Tunataka pelekeni huyo mtu ambaye kiongozi yake ya Isiolo County. Tunataka haki yetu kama sisi kwa Wasomali. Biashara zinataka. Mishahara itatosha nini? Kama wanapatia 200,000 mshahara mtu, itatosha bibi yake na watoto yake na school fees? Raia itapata nini kwake? We want business. We are demanding. Tuna demand. Hata kama hana masikio atasikia leo kwa ajili Somali wamekuwa united. Message hiyo afikishiwe yeye. Hata kama atanitoa kwa chama chairman ya hospitali, anitoe akitaka, mimi sina haja naye. Hakuna kitu mimi napata huko. Anituambia toa, mimi sitaki. Yeye ni kiongozi yetu, tumemchagua, tunataka afanye haki. Afanye haki kwa resource distribution. So kitu mimi nataka, angalia kitu ya kwanza. Kiongozi mzuri hatawezi kubali dhulma. Angalia ile mzee Kiribi hapa ya Meru ile ambaye finance CEC aliondoka kwa ajili aliona mambo hayaendi vile inatakikana. Jamani, criticism is sign of health. Kama mtu anakueleza kitu anataka urekebishe. Sisi iko njaa ya 5 billion shillings ambaye inakuja Isiolo kwa wananchi na wafanyabiashara. Mimi leo mfanyabiashara, you create wealth and you create employment. Sasa watu ngapi county government inaweza andika?
Na makosa yote ni sisi ambayo tumejiweka hivyo. Kwa hivyo tukue kitu kimoja, tuheshimu viongozi wote, tuheshimu viongozi wetu wote, na viongozi pia wawe waadilifu, kwa sababu one day you will be accountable.